E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Sasa kwa sasa hivi naweza mkasema kwamba deal done kwa wewe mteja ambaye unanifuatilia siku zote kwenye zile apartment za Malamba Mawili. Umeona bwana eh? Msingi ndo kama huu ambavyo unavyouona umekamilika. Umeona bwana eh? Kilichobakia sasa hivi ni kujenga tofali, kitu ambacho kwa sasa hivi tumeshajenga kozi hizo hapo unazoziona, na kwa hapa sitaweza kupanda, kwa nataka nizunguke uwani ili uweze kunielewa mikato yake. Kwa hiyo usikatishe video katikati, lengo na dhumuni niweze kuingia ndani, nianzie huku barazani. Umeona bwana, nionyeshe mikato yake, kila kitu kipo wapi. Huku baadaye kutakuwa kuna ngazi ambazo utapanda, lakini kwa sasa hivi ni parefu sana, kwa hiyo sitoweza kupanda, lakini in short ni kwamba nitapitia kwa mlango wa uwani. Umeona bwana eh? Nitapita mlango wa uwani, lengo na dhumuni uweze kupata picha halisi ni nini ambacho tulikuwa tunakifanya kwenye hizi apartment, kwa sababu sasa hivi ramani inaelekezeka na inaonekana. Yaani nikianza kukuonyesha mifumo unakuwa unaelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ni nyumba ya kwanza naweza kusema. Kwa hiyo baraza yake ya uani ndio hii hapa, na mlango wake wa uani ni huu ambao hapa ni sehemu ya jikoni, lakini ngoja nipite moja kwa moja nije huku barazani ili nianzie kukupa information nikiwa huku barazani. Hii ndio sehemu ambayo nilisimama kwa kule chini. Umeona bwana, hizi ni tofali za urembo zinapanda zinaenda mpaka juu. Hii ni sehemu ya baraza ya mbele. Umeona bwana, hii ni sehemu ya mlango wa sitting room. Kwa hiyo kuanzia hapa sitting room kuingia hapa, kuanzia kwenye huu mlango wa barazani, umeona ambao baraza yake ni hii, kutokea hapa kwenda huku, hii yote ni sitting room, ambayo ni sitting room moja ndefu, kwa sababu mwenyewe alitaka iwe hivi, iwe sitting room kubwa ya nafasi. Unajua hizi apartment zinakuwa zina sitting room ya kawaida, lakini ukiangalia hii kidogo imekuwa kubwa kidogo. Umeona bwana, kitu ambacho ni kizuri. Ukuta wa showcase utakuwa ni huu hapo, kwa maana ukuta wa TV. Umeona bwana, na hapa hivi kwenye huu mlango hapa hii ni open door ambao utakuwa ukiangalia hapo na face ukuta ule pale, huoni chochote. Sasa utakapokuwa unaingia hapa, kuna korido, kuna mlango huu huku na korido ambayo inaendelea, lakini ukianzia huku, maana yake hiki ni chumba cha master ambacho kina madirisha mawili. Umeona bwana. Sasa kwa nini mwanzo nilisema hii nyumba nimeielekezea huku? Yaani hapa kwenyewe napigwa na upepo kwa sababu target yangu ilikuwa mteja wangu apate upepo wa kutosha. Umeona hapa? Yaani kama niko gorofani. Umeona chini ni kule. Umeona hii view yote itakuwa inampiga yeye upepo. Ana dirisha hili hapa kubwa, ana dirisha hili hapa jingine. Hili lote ni kwa ajili ya kupata upepo. Yaani tumeitafuta engo ambayo mteja wangu yeye hatakuwa na changamoto ya joto. Kwa sababu maisha yetu ya Dar es Salaam nadhani mnayajua, season kubwa ni season ya joto kwa sababu ya jua. Lakini hiki ndio choo chake. Ukiangalia choo ni standard, choo ni kikubwa ambacho kinastahili hata watu wawili mnakoga. Umeona bwana, ni choo fulani ambacho kikubwa kina nafasi ya kutosha. Sasa ambao ndio master yake hii. Na ukienda hivi moja kwa moja hapa kuna public toilet. Zingatia hii public toilet tumeificha, yani mtu hata akija kukaa huku mpaka umuelekeze chooni, bwana ingia hapo, kunja hapo, ndo anakuja huku. Lengo na dhumuni tuweke ile nani kidogo stara. Unaona bwana, kwa choo cha public ni hiki hapa, alafu hiki ni chumba single. Kwa maana huyu anayekaa hapa hata kama atakuwa anataka kwenda chooni anaweza akawa akaingia tu hapa, hata mtu wa sitting room asimuone. Unajua kuna vile vyoo vingine lazima sijui mtu mgeni akuone unaenda chooni hivi, ni kimya kimya tu, anatoka hapa anaingia hapa. Hata kwa usiku inakuwa haimpi tabu, anatoka hapa tu anaingia hapa. Kwa hiyo nadhani unaona namna gani ambavyo tumefanya arrangement nzuri. Kwa hiyo huu ni upande wa huku, lakini kuna huu ukuta mrefu unauona, huu ndio umetenganisha nyumba hii na nyumba ya upande wa pili. Kwa hiyo tunaenda kwenye nyumba ya upande wa pili ili uweze kupata picha. Lakini before ya kwenda nilisahau kukuonyesha kwamba hili ndio jiko letu. Umeona bwana, hili unaloliona hapa ndiyo jiko letu. Umeona bwana, hili ndio jiko ambalo ukilitizama ni jiko fulani kubwa, lina nafasi ya kutosha sana. Umeona bwana, na hapa hivi huu ni mlango wa kutokea uani na hii ndio baraza yenyewe ya uani. Umeona bwana, kwa hii ndio baraza ya uani. Kiwanja chetu kinaishia huko huko. Kama atapiga fence, maana yake atakuwa na kieneo fulani kidogo kwa ajili ya kufanya movement zote za uani. Na hii ndio baraza sasa ya nyumba nyingine. Nimesema imetenganishwa na huu ukuta mrefu na umefika mpaka huku, yani huyu wa huku na huku hawana mawasiliano aina yoyote, japokuwa nyumba ni moja. Kwa hiyo hii ni baraza ya uani kama ambavyo nilivyoanza kule, nikiingia moja kwa moja hapa Nakutana na jiko, nikija hapa nakutana na sitting, ni the same na kule. Hii ni sitting room, nikija huku nakutana na hiyo baraza ya kuja barazani ambayo ni hapa nimesimama na mimi nilisimama kule. Bila shaka mpaka hapo utakuwa umenielewa sana. Mlango uwapo ambapo hapa ni sitting room. Vipimo na nini vyote ni the same, kila kitu kinafanana. Sitting room yetu ni kama ya kule ambayo ni hii hapa. Ukuta wetu wa showcase na maana utakuwa huu. Kwa kule utakuwa kule, kwa huku utakuwa huku. Na jiko letu ni hili hapa kama ambavyo unavyoona. Hili ndio jiko letu. Alafu ile njia ya kwenda vyumbani ni hii hapa, ambapo hapa sasa kunakuwa kuna choice. Huku nakuwa naenda kwa kule kidogo inakuwa inageuka. Kwa huku single inakuwa imekalia huku. Umeona bwana, single iko hapa, single room, alafu public toilet ni hii hapa, alafu kwa huku master inakuwa hii hapa kama ambavyo unavyoiona, ambacho choo chake pia ni hiki hapa. Kwa hiyo ni the same kabisa na kule. Madirisha kama kawaida mawili yananipa hewa ya kutosha. Umeona bwana, vitu kama hivyo mdau wangu. Kwa mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri sana. Ni ramani fulani, hata kama utataka usijenge mbili, unaweza ukajenga moja tu kutokana na nafasi yako, labda ukajenga moja ukaweka matoleo upande wa pili, yaani ukajenga kipande hiki ukasimamisha ukaishi, alafu huku ukaweka matoleo, baadaye ukaja ukaliunga ukapata nyumba nyingine kama hii. Inawezekana. Yaani ukajenga hii moja ambayo itakuwa ina sitting room, jiko, chumba master na single room pamoja na public toilet, afu ukainyanyua mpaka juu, alafu upande wa pili ukaacha tu matoleo, baadaye ule ukuta utakuja utauunga. Umeona bwana, utakuja utapata kieneo, utapata nyumba nyingine ambayo ni the same na hii. Kwa hiyo hiyo ni technique ya ujenzi kwa wale wadau ambao mnatamani kupata nyumba kama hizi, yani apartment mbili, lakini bado hamna nafasi ya kutosha, bado mna kama mimi hapa mnajitafuta. Jenga hii moja alafu unakuja kujenga hiyo ya pili, inawezekana vizuri. Ama unaweza ukajenga zote boma, alafu mwisho wa siku sasa ukaja ukafanya finishing moja ukaishi, alafu hiyo nyingine ukaendelea kujitafuta mdogo mdogo. Kwa kila kitu kinawezekana, vitu kama hivyo mdau wangu. Na nikija nikifika juu kwenye renta, nitakuja nitaeleza budget ya hiki kitu chote mpaka tulipofikia, kuanzia tofali, mchanga mpaka idadi ya mifuko ya simenti pamoja na mambo mengine, nondo na nini. Nikishafunga mkanda wangu, nikishapiga kozi mbili za juu, baada ya hapo tupaue, kwa sababu hii ni nyumba ambayo inapauliwa kwa mfumo wa hidden roof. Kwa hiyo hizi nyumba kuna namna ambavyo tunazipaua. Tunazipaua, tunaweka kozi mbili kwanza, tunagonga kenchi, afu baadaye tunazungusha tofali kwa kufata ile kenchi yetu. Mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa sana. Kwa subscribe ili baadaye nitakapokuwa natoa budget ya hii nyumba uweze kuelewa hii nyumba ina cost bei gani na ina cost material kiasi gani. Naitwa Mr House Decoration, mdau wangu, don't forget to subscribe.